Mkuu wa Wilaya ya Chato Bi Martha Mkupasi amesema kuanzia tarehe 7 hadi 15 ya mwezi Agosti mwaka 2021 wanatarajia kufanya tamasha la utalii na maonyesho ya kibiashara wilayani Chato, ikiwa ni sehemu ya kumwenzi aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati John Magufuli.
Kuanzia tarehe 7 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 8 tunategemea kuwa na tamasha la utalii pamoja na maonyesho ya biashara. Na hili linategemea kuhusisha wananchi, wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Chato, ndani ya mkoa wa Geita pamoja na nje ya mkoa wa Geita. Wazo hili ni sehemu ya kumwenzi hayati aliyekuwa rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu wazo hili lilianza yeye akiwa hai na aliweza kuambiwa akawa amelibariki. Bahati mbaya sana ilipokuja ugonjwa wa corona ile ya awamu ya kwanza likawa kama vile limekosa mwelekeo, lakini tukaona kwa sababu kazi lazima iendelee kama ambavyo serikali inasema, ni vema tukaendelea wazo ambalo alilianzisha yeye, tukalienzi, tukalifikisha mwisho ili kuonyesha kwamba mawazo yote ambayo yalikuwepo wakati wake tunayaenzi. Sasa tangu mwaka 2019 tulipozindua pori la Burigi Chato, hakuna hamasa kubwa ambayo imefanyika kwa ajili ya masuala ya utalii. Tukawa tumedhani kwamba ni vema sasa hivi tukafanya tamasha la utalii pamoja na maonyesho ya biashara, na ndio maana kupitia tamasha hili tunategemea mwamko utakuwa ni mzuri sana. Kwanza tumetengeneza kitu tunaita database ya vijana wote ambao wamemaliza form 4 na form 6 katika wilaya yetu ya Chato. Hii yote ni kwamba nao wasije wakapitwa na fursa. Kwa wale wakipata elimu siku hiyo ya tamasha katika wiki hiyo, ni imani yetu kwamba watatusaidia kuhamasisha, lakini pia itakuwa ni ajira kwao kushiriki katika masuala ya kuongoza watalii, wakahamasisha watu wengine waliopo ndani na nje ya wilaya yetu kuhakikisha kwamba tunashiriki utalii wa kanda ya Ziwa. Kasi ya utalii bado haijawa kubwa sana, lakini niseme kuwepo kwa uwanja wa ndege, na tumetembelewa pia na baadhi ya wenzetu wa kaskazini wanaotoka waliowekeza katika mbuga za Serengeti kule, wamekuja wakaona na kuona kwamba ni hifadhi ambayo ina vivutio vizuri sana. Kwa hiyo kasi iliyokuwepo ni ndogo, lakini kwa kushirikiana na wale na kupitia maonyesho haya tuna imani kwamba utalii sasa utaboreka sana, na wale wameahidi kuja kuwekeza katika eneo hili. Na kumeanza kujitokeza maombi ya kuomba kuwe kuna ruti za ndege kutokea Kia kuja uwanja wetu wa Chato. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba hili litaboresha sana na litaongeza watalii katika mkoa.